Tutakuwa na mafundisho yanaitwa kuvuka Yordani ama kuvuka mpaka. Amen. Kwa nini tuvuke mpaka na kwa nini tuseme Yordani? Yordani ni mto ambao uko huko kwenye nchi za mbali, Israeli huko. Na Yordani hii ni mto ambao ni miongoni mwa mito ya maajabu kidogo ambao Mungu aliitumia kwa ajili ya mambo kadha wa kadha. Haleluya. Na huu mto Yordani tunaanzia kuona kuanzia kitabu cha Mwanzo, ambao mto Yordani huu unatajwa pia. Tunaanza kumwona mtu anaitwa Yakobo. Huyu Yakobo, historia inaongelea kwamba wakati amepewa baraka na baba yake Isaka, ametamkiwa maneno ya baraka, aliondoka akaanza safari. Mama yake alimshauri kwamba kimbilia mahali kuna mtu anaitwa Labani, ni mjomba wako, nenda hapo atakuhifadhi hai. Yakobo kumbe alichotoka nacho kutoka katika nyumba yake, alitoka na fimbo peke yake. Sasa sijui nini alivukavukaje hapa Yordani, Biblia haijaandika, lakini alivuka akiwa yuko na nini? Na fimbo. Kwa unaanza kugundua kumbe Yordani hapa tayari moja kwa moja ilikuwa ni mpaka. Kwenye maisha ya mtu, kila mtu ana hali yake ya maisha na kila mtu ana ahadi yake. Nilisema hapo siku za nyuma. Sasa katika kila ahadi uliopewa ina kizuizi chake. Ili ufike kwenye ile ahadi ni lazima kile kizuizi ukivuke. Tumeelewana vizuri? Mfano, mtu ana ahadi ya kuoa na kuolewa, sawa? Lakini huyo huyo mtu mmoja ana ahadi ya kusoma na kufanikiwa, sawa? Lakini namba mbili, huyo huyo mtu namba tatu, huyo huyo mtu mmoja ana ahadi ya kuishi na afya njema, sawa? Tatu, huyo huyo mtu mmoja ana ahadi ya kufanya vitu vinavyoonekana. Mtu mmoja huyo huyo ana ahadi ya kuzaa na kuongezeka. Ahadi ya ngapi inafuata? Sita. Mtu huyo huyo mmoja ana ahadi ya kukubalika kwa jamii ama kwa watu wanaomzunguka. Tumeelewana vizuri? Sasa nikomee hapo kwanza. Tumefika ahadi ngapi hapo? Sita. Halo? Sasa kwenye hizi ahadi sita, kila ahadi ili uweze kuitimiza ama kila ahadi ili uweze kuiishi kuna kizuizi. Kwenye kila ahadi moja ina mpaka wake. Kwa hiyo unaweza faulu kwenye ndoa alafu mpaka ukakuzuia kuzaa. Tumeelewana vizuri? Unaweza zaa watoto mpaka ukakuzuia kuolewa. Ndio maana kuna wengi wana watoto lakini wengi pia hawako kwenye ndoa. Wana watoto hao ndio wamefanikiwa kuzaa lakini hawako kwenye nini? Kwenye ndoa. Kwa nini? Manake mpaka wa kuzuia watoto ulivunjika, lakini mpaka wa kuzuia ndoa ukaishi. Na kama mpaka leo hajaolewa, manake ule mpaka bado unafanya kazi. Ili aweze kuolewa ni lazima mpaka uje. Inaweza kuwa shida si mume hayupo, shida ni mpaka. Sasa Yakobo, Biblia inasema ya kwamba akavuka Yordani akiwa na fimbo peke yake. Lakini haya maneno anakuja kutuambia baada ya yeye kubarikiwa, anarudi tena mara ya pili ili avuke tena mto Yordani. Haleluya. Lakini narudi mara ya pili, anasema nina matuo mangapi? Mawili. Haya matuo mawili ni nini? Ana mali na ana wake wangapi? Wawili. Haleluya. Ana mali nyingi ambazo hata ilifika mahali akasema, nataka kundi la kwanza la ng'ombe litangulie, waende kuwa zawadi kwa kaka yangu nani? Esau, ambaye nilimkosea, maana nilimuibia mkono.
Tumeelewana vizuri? Na hapa anaomba Mungu kwamba akivuka Yordani asife. Kwa nini? Mara ya kwanza alitoka upande unaomtangazia mauti, akaenda upande wa pili, na Mungu anamwamuru baada ya kuwa amekula ameshiba, ana vitu, ana mali, ana kila kitu, anamwambia arudi. Anaomba Mungu amsaidie akivuka mara ya pili, huku kulikuwa kunatangaza mauti, kusiwe na mauti tena. Yordani ilikuwa na siri gani? Maana Yordani ilimvusha Yakobo akiwa maskini, akaenda kutajirika. Je, utajiri aliupatia kula alikokuwa ama utajiri aliupatia hapa kwenye maji hapa? Nikasoma Biblia nikaja kugundua tena kitabu cha Yoshua, niliwasomea hiyo siku, Yoshua 1 mstari wa 2 hadi mstari wa 3. Yoshua 1 mstari wa 2 hadi wa 3. Biblia inamwagiza Yoshua kwamba ondoka, vuka wewe na watu wa Israeli. Halafu baada ya kuvuka, kila zitakapokanyaga nyayo za miguu yako nimewapa kumiliki. Sasa je, hatua za kumiliki ziko ng'ambo ya Yordani ama zipo ndani ya Yordani? Nguvu ya kumiliki iko ndani ya Yordani, iko baada ya kuvuka Yordani. Kwenye mpaka kuna siri ya mafanikio. Kwenye mpaka kuna siri ya nini? Ya mafanikio. Tutaendelea kusoma, utakuja kugundua hii Yordani hii, hii Yordani hii, hii Yordani hii, naulia tena, hii Yordani hii. Yoshua alipoikausha, watu walipovuka ndio wakaweza kuanza kumiliki, na ndipo wakaweza kwenda kuvunja ukuta wa Yeriko. Bila kuvuka Yordani, ukuta wa Yeriko haufai nini? Hauvunjiki. Ina maana Yordani hapa kuna siri, na ndiyo nataka nikuingize kwenye hiyo siri, utoke na nguvu ya kuanza kwenda kumiliki, utoke na nguvu ya kwenda kuvunja mipaka iliyowekwa kinyume chako. Ina maana nguvu ya utajiri ilikuwa wapi? Kwenye mto. Ndani ya nini? Ya mto. Ndio maana Yakobo, kwa nini anapotoka kwa Labani kabla hajafika Yordani hapa, kwa nini asifanye maombi akiwa huko kwa Labani? Baba, umeniambia niondoke nirudi kwenye nchi yangu, lakini kule kuna adui. Kwa nini akumbukia akivuka Yordani hapa? Ukija kusoma kitabu cha Wafalme wa Pili, tutaenda huko mbele, sawa? Wafalme wa Pili inasema hivi, Eliya na Elisha wakavuka Yordani wakaingia Yeriko. Haleluya. Wakati wanavuka mara ya kwanza, Elisha hakuwa nabii. Lakini baada ya kuvuka, Elisha akawa nabii. Maana amefika Eliya akapaa, Elisha akapokea vazi, na alipopokea vazi anarudi akijihisi yeye ni Elisha yule wa zamani. Alipochukua kipande cha nguo akayapiga maji, maji akagawanyika, akajielewa yeye ni nani? Ni nabii. Kuna nguvu imeingia ndani yake. Pointi ya kwanza, Yordani ni mto uliokuwa umebeba matukio mengi, sawa, ya kimungu. Yordani ni mto uliobeba matukio mengi ya kimungu. Kwa lugha ya leo unaandika hivi: mpaka wowote unaowekwa kinyume na mapenzi ya mtu unakuwa umebeba mambo mengi yanayohusu mtu husika. Mbele unaandika hivi: mpaka wowote unapowekwa kinyume na mtu, huo mpaka unakuwa umebeba siri. Unapofanikiwa kuvuka ule mpaka, unabeba nguvu mojawapo inayokuwezesha kwenda kuishi uhalisia wa kile unachokihitaji. Mto Yordani ulimponya mtu anaitwa Naamani. Ina maana kwa maisha ya leo, sasa hivi hapa Tunaji tunayageuza kuwa mto Yordani. Kuna mtu akipita kwenye yale maji, kuna nguvu za magonjwa zitatoka, zitabakia kwenye yale maji. Ndio maana kuna watu bado mpaka saa hizi walikuwa hawajanielewa. Yaani mchungaji anasema aweke maji kwenye beseni, alafu tuvuke maji kwenye beseni. Yaani huyu mchungaji kichwa iko sawa kweli? Haleluya. Kichwa iko sawa kweli? Lakini kumbe yale maji tumeyaombea kwenye ulimwengu wa kiroho, sawa? Yana nguvu nyingi za aina nyingi, sawa? Israeli wanapovuka maji walipata uwezo wa kwenda kupigana vita na kushinda, sawa? Naamani aliyeingia kwenye Yordani na ugonjwa, ugonjwa ulibakia ndani ya nini? Ya maji. Haleluya. Sasa kama Yordani ilimponya Naamani, ukoma ukaisha, wewe nini unataka kitoke kwako ambacho hakifai, kinaishi ndani yako? Hutakiwi kuvuka nacho kwenye mpaka, hutakiwi kuvuka nacho ng'ambo. Ni nini unaotakiwa uanze sasa kuvijaza sasa hivi kwenye akili yako kabla ya kuvuka kufika Jumapili? Anza kuvijaza. Sitaki nivuke nikiwa mgonjwa, nataka nikivuka magonjwa yamalizike. Nataka nivuke niwe hivi, nataka nivuke niwe hivi, nataka nivuke niwe hivi, nataka nivuke niwe hivi. Anza kuweka matarajio, anza kuweka nia, anza kuweka mpango. Unataka kuwa nani baada ya kuvuka? Ile mpaka unaokuzuia ni lazima uvunjike mwaka huu na mwezi huu na hasa Jumapili. Kilichonivusha hakitakuvusha wewe. Ndio maana unaona kabisa bahari ya Shamu ilivusha watu wa Israeli. Farao asubutu kusogea. Halo? Farao naye asubutu kusogea. Kinachokuvusha wewe hakitavusha mwingine. Tunza imani yako, simama imara katika Mungu, ni lazima uvuke. Mimi nakwambia mwezi wa 6 tumeingia kwa kishindo. Wapende wasipopenda tunavuka, watake wasipotaka tunavuka. Ni lazima tuingie kwenye afya njema, ni lazima tuingie kumiliki nyumba, lazima tutawale vitu vya thamani. Maombi makubwa na kuombea leo hapa saa hii. Nataka nikuombee macho. Sema macho. Nataka nikuombee macho ya kiroho. Haya macho yatafanya kazi hizi tatu. Halo? Yatafanya kazi hizi tatu. Kazi ya kwanza ni kuona mateso ama vitu unavyovipitia ambavyo sio haki yako. Unanielewa vizuri? Yaani macho yafunguke, yaanze kukwambia hichi unachokipitia si chako, hiki unachopitia hakikufai, haya maisha si yako. Nani ananielewa? Ulishawahi kuona kuna mtu anapitia hali ngumu na analizika nayo? Yaani anateseka na anajifanya hateseki. Ni kwa sababu gani? Macho ya kuona yale mateso kwamba hayafai, hayapo. Sasa mimi nataka nikufungue macho ya kwanza, ionyeshe matatizo yote ambayo yamejificha yanayotakiwa kuondoka maishani mwako. Amina yako ina matatizo. Aina ya pili ya macho inaenda kufanya kazi ya pili. Kazi ya pili ni kuona kilichofichwa kwenye mpaka. Nani anazuia? Kama ni madhabahu ambayo ndio imesimama kama Yordani kwako, ni madhabahu ya aina gani? Umeelewa? Kama ni mtu alitamka maneno, huyu mtu alitamka maneno ana nguvu gani? Umeelewa vizuri?
Amen.
Haiwezekani kama mtu tu kasema hiyo biashara tutaona itafika wapi, alafu inakufa. Huyo mtu ni nani? Ana nini? Alitumia nini? Alishika nini cha kwako? Utaona, mimi nakwambia nakufungua macho, utaanza kuona vitu ambavyo maadui wanajivunia.